Zima wewe.
Kwani huwezi kuongea mpaka unishike?
Hisia Zuu. Hebu naomba nipe nafasi nikuonyeshe kwa kweli mimi nakupenda kwa dhati.
Lakini moyo wangu haupo kwako, upo kwa Jafari kwa sasa. Wewe kubali matokeo tu.
Kivuli cha fimbo hakiwezi kustiri jua kamwe. Yeye moyo wake wala haupo kwako. Unalijua hilo Zuu, lakini
Kwa sasa sihitaji stress. Sawa eh? Ninachojua nampenda tu basi.
Hamari haduri kahani. Hii ndio ile unampenda na kampenda mwingine, na huyu mwingine pia na mtu ambaye anampenda kwa dhati. Ah, okay. Atakuwa wangu tu.
Hii nyumba haiishi drama kiukweli.
Kwa nini unasema hivyo?
Nyonzo anaonekana bado anampenda Zuu. Alafu Zuu naye nikimwangalia anaonekana bado anampenda sana Jafari.
Huyo Jafari mbona kama hana mpango naye? Moyo wake bado upo kwa Aisha. Au wewe hauoni?
Namjua vizuri mdogo wangu. Wale wanapendana sana, sema tu labda kiburi ndo kinawaponza.
Hem, tuachane na maisha ya watu. Tufocus na ya kwetu mpenzi.
Mama bado ananichanganya kiukweli. Yaani Jafari ndio anamuona mtoto mwenye thamani zaidi kuliko watu wote humu ndani.
Kwa sababu wanafanya vizuri. Natamani hata hiyo nafasi tungekuwa nayo sisi.
Anafanya vizuri. Kipi kikubwa anachokifanya?
Nilimkuta mkwe anamuomba Zuu apambane kurudisha mapenzi yake kwa Jafari ili mali zake zisimamiwe katika mikono salama.
Ha?
Habari ndio hiyo. Wewe uko ndani hapa lakini hauna tofauti na mapambo. Fanya kitu urudishe trust kwa mamako.
Hi, handsome. Jamani. Nimefurahi kukuona baada ya miezi miwili.
Hata mimi pia. Unajua mimi nilihisi kozi yako itachukua mwaka hivi.
Hapana, ni short course tu.
Oh, mama, samahani. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, uwe na amani.
Sijamwona Aisha miezi miwili. Kwa akili yangu yote iko kwake mama.
Najua na naelewa.
Wow. Wageni hao. Za siku
Nzuri, vipi hali yako?
safi, umependeza.
Asante, nashukuru.
Aisha binti yangu,
Oh mama jamani.
unazidi kuwa mrembo. Wow.
Shikamoo mama.
Marahaba, mzima?
Salama.
Karibu tena nyumbani.
Asante.
Karibu rafiki yangu tukakae.
Karibuni sana. Asante.
Sasa ndo nini kunyata kama mwizi?
Basi tu baby. Huwa napenda sana nikushtue.
Alafu ukifanikiwa ndo iweje?
Si basi. Huwa napenda mara nyingi sana nikushtue shtue.
Ila baby, akili zako jamani.
Nakupenda sana baby. Kiukweli sifikiri kabisa kuachana na wewe. Till my last breath.
Asante, hata mimi pia. Ila naomba ahadi zako ziwe za kweli.
Unafikiri nakutania baby? Mimi sifikiri kukuacha. Labda wewe ndio uniache.
Sawa, tutaona tu. Tupo hapa. Oh, wow. Tamu sana.
Naona Jafari umefurahi sana kukutana na Aisha.
Yaani ipo hivi wazazi wangu. Jafari akiniona anashindwa kujizuia kabisa.
Naona hata mimi nafsi zenu zinaendana.
Mama kidogo sio sana.
Embu acha kusema uongo basi. Macho yako yanaongea kila kitu.
Najua ni wakati wangu sasa. Jafari kazama kwa penzi la mtoto Aisha. Najua hii nafasi yangu sasa ya kumpata Zuu, na lazima awe wangu milele. Hapa sasa kidogo mambo yanaenda kuwa vizuri kwangu. Najua kila mtu atasapoti mapenzi haya mimi na Zuu sasa.
Aisha, I hope umemaliza kozi yako, si ndio?
Ndiyo mama, yaani niko vizuri sana kiukweli. Hizo ndo CV zangu mamangu.
Safi, vyeti vyako ni vizuri sana na sioni kampuni yote ikikukataa.
Sioni mimi nikimwacha aende kuomba kazi kampuni yoyote ile, wakati sisi tuna uwezo wa kumwajiri. Ofisi yetu inahitaji watu kama hawa.
Ni kweli, kama mama naye ameona hivyo, mimi nani nipinge? Hivyo basi, unaweza kuanza kazi muda wowote kuanzia sasa.
Jamani, asanteni sana Mama Jafari, shukrani sana mdogo wangu.
Usijali, sisi ni familia na marafiki wa siku nyingi sana.
Shikamoo mama.
Marahaba binti yangu mzima.
Mi mzima.
Najua utakuwa umeshangazwa na ujio wangu hapa kwenu.
Uwe na amani mama. Karibu ndani.
Hapa hapa mimi ananitosha. Naomba urudi nyumbani. Zuu, nilikuchukua ili uishi na kijana wangu. Wewe ndio mtu pekee unayefaa kuwa mke wa Jafari.
Lakini hatupo pamoja kwa sasa.
Na ujua moyo wako vizuri sana. Wewe na Jafari mnapendana mno.
Sawa, nitarudi nyumbani.
Asante sana. Nilijua kuwa huwezi kunikatalia na kuniacha pindi ninapokuhitaji.
Kweli ng'ombe wa maskini hazai, na akizaa basi ni dume. Moyo wangu unampenda sana Jafari, lakini inabidi nifanye jambo ili na yeye awe attention na mimi. Najua tu moyo wake uko kwangu.
Binafsi nimeshukuru mno mno. Ujio wetu naona umekuwa wa baraka.
Karibu muda wote jamani. Sisi tumeshakuwa familia.
Mama, mi mtaniona sana hapa. Yaani hadi mtanichoka.
Hilo swala la kuchoka kwangu mimi hapana. Labda mama hapa.
Hapana, siwezi kukuchoka. Jafari, hebu acha kunigombanisha na mgeni.
Jafari, mimi nakuacha sawa? I hope tutaonana ofisini.
Yaani wewe kila wakati, saa na dakika tunaweza kuonana, hata usijali.
Tabasamu lako linaonyesha linatoka ndani ya moyo kabisa.
Mama, najikuta na amani sana. Aisha amenikaa moyoni.
Jafari, jishikilie kijana wangu.
Zuu, mbona kweli?
Nyonzo, au wageni wameshaondoka?
Ya, umeondoka sasa hivi. Hivi ni kwa nini unapenda kujinyima raha mwenyewe?
Mbona unaniuliza hivyo?
Wewe ni mtu mzima na imani umenielewa vizuri sana.
Nyonzo, niache. Sawa? Sihitaji kujali kwako. Najua utakuwa umefurahikia kila kitu ulichokiona. Lakini nikwambie tu kitu kimoja. Ndio kwanza nampenda Jafari na nitazidi kumpenda. Mimi najua moyo wake uko kwangu. Ni mapito tu haya.
Usiseme hivyo Zuu, unaumiza moyo wangu najua eh? Naomba usije kuongea hivyo mama. Zuu, tambua mimi ndio mwanaume pekee ambaye nakupenda kwa dhati. Naomba usichezee hisia zangu tafadhali Zuu. Hebu angalia mboni za macho yangu, inazungumza ukweli.
Mama, nahitaji kupumzika.
Muda si mrefu ulikuwa sawa. Sasa hivi upo hivyo. Kuna nini?
Huwa inatokea tu mama, na kuna wakati wanapata hali isiyo ya kawaida.
Twende sebuleni. Kuna jambo.
Mama, nahitaji kupumzika jamani, siko sawa.
Halitachukua muda mrefu. Aisha anataka kuongea na sisi. Mbona umeshtuka? Kuna nini?
Nothing. Twende mama.
Babe, hivi nini kinaendelea humu ndani? Mbona kuna vikao vya ghafla jamani?
Hebu tulia, mimi mwenyewe sijui.
Pole sana mume wangu. Hiyo ni dalili mbaya sana kwako. Yaani wewe ni mmoja wa hii familia, lakini kila kitu unafichwa.
Mama, hivi mimi nina nafasi gani humu ndani?
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi RK?
Ni nini kinachoendelea humu ndani? Mimi kama kaka mkubwa ninafichwa?
Samanini jamani, kuna jambo nataka kuwashirikisha kama familia yangu. Najua kuna vitu vinaendelea hapa ndani, lakini kuna wakati inabidi mambo yaende. Nawashirikisha nyie kama familia yangu, kama watu wangu wa karibu. Mimi na Nyonzo tunatarajia kuoana hivi karibuni.
Eh?